Hifadhi ya Gombe ni hifadhi ya pili kabisa kutoka mwisho kwa ukubwa. Ina kilomita za mraba 56 na ni kilomita 16 kutokea Kigoma mjini mpaka hapa, kwa maana ya Kibirizi mpaka hapa. It's almost 16 kilometers. Umeona? Ya Gombe ina sehemu kubwa tatu. We have samani na changanya changanya, umeona. Tuna sehemu ya kusini pale mlipoona ubao unaowakaribisha Gombe, kule ni upande wa kusini. Hapa tupo katikati, tunasema Central Community, alafu tuna kaskazini ambayo ni Northern. Geti hili ni geti la utalii, hii ni tourism gate, na hapa ni maalum kwa ajili ya kutoa shughuli za utalii. Kaskazini panaitwa Mitumba, huko ndo kuna makao makuu ofisi zetu kwa maana ya ofisi za utawala. Lakini hapa hii ni Central Community, hii inaitwa Kasekela Gate. Sijui kama kuna ambaye amewahi kufika kabla, lakini najua kwa sababu hapo wengi wenu hapa ni nyumbani, najua mtakuwa mmewahi kufika. Yeah. Hapa Gombe tuna wanyamapori, lakini yule key tunasema yule mnyama ambaye ndio dhumuni la wengi kuja hapa ni sokwe mtu. Lakini pia tunao wanyama wengine wadogo wadogo kama kima, lakini pia tunao nyani. Ukiachana na hao wanyama wanaotoka asubuhi mpaka jioni, lakini pia tuna wanyama wanaotoka usiku ambao tunaita nocturnals. Wao wanatoka sana mida ya usiku kuanzia saa 1, au wengine wakiwa wamelala, wao ndio wanatoka. Hapo unazungumzia wanyama kama bush pig ambao ni nini Kiswahili wanaita Nguruwe pori.
Nguruwe pori.
Umeona? Wako kama ngiri, kama kuna watu wameshawahi kuona ngiri. Sasa actually they are not ngiri kwa sababu wao ni wakubwa zaidi, umeona, na ambao ni very rare kuwaona wakati wa during a day, yani wakati wa mchana, kwa sababu sokwe mtu anawinda pia, umeona. Kwao wanapenda kujificha, wao wakiwa wameshalala wao ndio wanafanyaje? Wanatoka. Kuna taratibu za kuwa hifadhini. Cha kwanza ni kama hivyo nilivyowaambia, haturuhusiwi kupiga kelele, lakini kitu cha pili, kabla ya kwenda kwa sokwe mtu kuna vitu vya kuzingatia. Najua wote mna kamera, mna simu na nini. Jambo kubwa la kuzingatia ni kuhakikisha umeondoa flashlight, ule mwanga wa kamera yako. Kwa wanyama wetu hawapendi huo kitu. Umeona? Sokwe wa hapa wamezoea watu, lakini tunasema huwa wana charge kwamba sasa kuna muda wanapoona kuna mazingira ambayo sio rafiki kwao, wanakasirika na wana charge. Lakini sokwe wetu wamezoea watu. Tuna takribani sokwe 98 hifadhi nzima ya Gombe. Sokwe wote wana familia zao na majina yao. Umeona? Kwa hiyo nilipata taarifa kwamba wako karibu, kwa kama wote tutapata bahati ya kufika huko mtaweza kuwaona. Normal tuna utaratibu wa asubuhi, kuna mtu anaitwa team tracker. Huyu ni mtu ambaye anaenda kutafuta sokwe. Hatuwezi kuona sokwe bila yeye. Kwa hiyo alikuwa polini kuanzia saa 12 asubuhi, alikuwa na taarifa ya ujio wenu. Kwa hiyo yuko na sokwe kwa ajili yenu, tutaenda kuwaona. Huwa tuna utaratibu wa kuvaa mask, kwamba kabla hatujafika kwenye sokwe tutakuwa na maski zetu mfukoni, tukiwafikia tutavaa, kwa sababu kama nilivyowaambia tunao wachache sana, wanapungua. Tunasema ni endangered species kwa sababu wako hatarini kufanyaje? Kupotea. Kwa hiyo tunajitahidi kukinga, kwa sababu asilimia kubwa sokwe wanakufa kwa magonjwa ambayo kulingana na ripoti kutoka kwa watafiti, magonjwa ya kuambukizwa kutoka kwa watu kwenda kwao. Kwa hiyo tunajitahidi kuzingatia hilo. Tutakuwa na distance ya kukaa ni mita 10. Hilo ni muhimu sana kuzingatia, lakini tukiwa tumevaa mask. Na tutakapofika kwenye sokwe, hatutakii kuwazunguka sokwe.
Kwa sababu hata kama ni wewe ukiona watu wamekuweka mtu kati unaweza kuhisi what is going on here, unajua? Ya, kwa hiyo kuna maelekezo ya waongoza wageni mtakao kuwa nao, watawapa maelekezo. Msikilize sana yeye kwa sababu yeye ndiye anayejua utaratibu kuliko wewe, lakini pia kama sokwe labda kuna hali yoyote ya mabadiliko yeye anaona kuliko nyinyi. Kwa hiyo maelekezo atakayowapa ni vizuri kufanyaje kuyafuata. Hayo ni mambo machache kuhusiana na hifadhi ya Gombe, lakini ukiachana na mambo ya wanyama na nini, tuna maeneo mengi ya kutembelea. Tuna waterfalls kwa maana ya maporomoko, lakini pia tuna feeding stations, maeneo ambayo yalikuwa yanatumika kwa ajili ya kulishia sokwe. We are no longer feed the chimpanzees here. Hatuwapi kitu chochote. Kwa hiyo hilo nalo jambo la kuzingatia. Sio busara sana kwenda na chakula porini. Unaweza ukabeba chupa yako ya maji na usiweke kitu chochote chini, iwe ni kamela au ni maji. Sokwe wana tabia ya kufanyaje, ya kuchukua. Na akishachukua kama ni kamela ni ngumu kufanyaje, kuirudisha. Sio, unanielewa? Usiache kitu chochote hifadhini. Ndio maana tunasema unnecessary materials are not allowed in the forest. Kitu chochote ambacho sio cha ulazima sana wala hakina umuhimu hauruhusiwi kuingia nacho porini. Unaelewana?